Kuhani. Kazi ya kuhani ni kuletea washirika. Halo? Kwa kuwa amenielewa vizuri. Ukiona amecheka maana yake kuna uelewa tupate. Kisha Bwana akanena na Musa. Mungu akishanena na Musa, Mungu akishanena na kuhani, kazi ya kuhani ni kuleta ujumbe. Aliponena na Musa akamwambia,
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, mtachukuana na
je, nitachukuliana?
mkutano mwovu wa
Halo? Je, nitachukuliana na mkutano mwovu?
uniangukiao hata lini?
Nitachukuliana maana yake amechoka. Kuna vitu Mungu unamchosha. Mgeukie jirani yako, mwambie kuna vitu Mungu unamchosha. Sasa mkiambizana wote, nani anamjibu mwenzake? Mwambie kuna vitu unamchosha Mungu. Kweli. Kuna vitu Mungu anachoka. Ukiona mtu anakuambia wewe Dorcas, nitachukuliana na wewe mpaka lini? Maana yake amekuchoka. Hilo ni fumbo la ndani. Tafsiri yake, hawa watu hawana masikio japo wana masikio, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Kwa nini mtu atendi kila alichokisikia? Kwa sababu ndani yake hana utii. Sema hana utii. Mtu anakusikia, hebu toa hii mimbari peleka pale, hajatoa na amesikia. Ukirudi ukaikuta, maana yake kilichokosekana nini? Utii. Utii ni zao la Mungu. Ukiondoa utii, umemwondoa Mungu. Ndio maana amesema mkitii mtakula mema, msipotii mtaangamizwa. Kwa nini? Kwa upanga. Kwa upanga. Kumbukumbu 28. Ukisoma hizo habari. Kwa hiyo unaposhindwa kutii unapishana na baraka zako. Kwa hiyo unapotii unakutana na baraka zako. Kwa nini kutotii kunatangulia? Hajui anajua ya kwamba ukitii kuna baraka utazipokea. Sasa ili akudhibiti na kukuzuia, atakunyang'anya zao la utii. Utasikia lakini hautatenda. Kuna mtu ananielewa? Na watu wengi wako namna hiyo. Na mimi wakati sijakuwa kiroho nilikuwa kama wewe. Kuhani anasimama, ndio maana hata mzee wa kanisa akisimama kutoa matangazo, ninaomba uandike. Watu wengi hawatekelezi matangazo kile walichotangaziwa kanisani kwa sababu hawakukiandika na hawakukitendea kazi. Halo? Sasa nilipopata uelewa nikajua baraka zote ziko kwenye nini? Sio kuomba. Inawezekana unaomba kama katapila, inawezekana unafunga mpaka una vidonda vya tumbo, lakini hauna utii. Yaani kufunga, kutoa sadaka, sijui kufanya nini, kama hauna utii, kile unachoelekezwa yote ni kazi bure. Kwa hiyo utii ni zao la kimungu. Ukiona mtu ana utii ndani yake ana Mungu mwenyewe. Maana yake akiwa na Mungu mwenyewe ana baraka zake. Kwa nini tunapishana na baraka? Tuna utii. Shida saa nyingine sio mapepo wala wachawi, ni umetengeneza mfumo. Sema mfumo. Huwa kuna mfumo wa namna hii ndani ya kanisa. Inawezekana tukatangaziwa kwamba tuna semina. Kuna watu walishajitengenezea mfumo kwamba wao hawaruhusiwi kuhudhuria semina. Semina ni ya watu fulani na sio ya watu fulani. Kwa hiyo unakuta huyu mtu hata kama mhubiri ametoka Dar es Salaam, hata kama mhubiri ametoka makao makuu, hata kama mhubiri ametoka, umelipa gharama kubwa, atakuja hapa, lakini hata wakuta wale watu walioweka kanuni, yaani wamejiwekea utaratibu kwamba sisi haturuhusiwi kwenda kwenye semina.
Halo. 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 Kama unanielewa nione mkono umenyanyua namna hii. Haleluya. Halo. Nitachukuliana na mkutano muovu. Kitu kiovu ni kitu cha namna gani? Kitu kisicho kiovu ni kitu gani? Baba. Kitu kiovu ni kitu gani? Halo. Mkutano muovu. Mungu atusaidie. Mungu aturehemu. Mungu atutakase. Tumalize mwaka salama. Kama tunaitwa waovu, maana yake tunahitaji matengenezo. Sema ukishaitwa muovu unahitaji toba ya kina. Haijalishi, hakuna shortcut. Kitu kiovu kinahitaji matengenezo, kinahitaji toba ya kina, kinahitaji uelewa na ufahamu kwamba hapa nimekuwa muovu, lazima niombe msamaha. Kama mtoto anakukosea unamuita, njoo. Kwa nini umekojoa kitandani? Mama nisamehe, nilipitiwa. Unamsamehe. Kesho tena anakojoa kitandani. Kwa nini umekojoa kitandani? Nilipitiwa. Kesho kutwa tena nilipitiwa. Itakuwa ni nini hiyo inaitwa? Sema ni mazoea. Na mazoea yanazaa tabia. Ndio maana mtu mwenye tabia anaamua mwenyewe kuacha lile jambo. Mimi siwezi nikakuombea tabia iondoke. Tabia, Waswahili wanasema tabia ni kama ngozi. Unaamua, ni maamuzi yako binafsi ya kwamba ili jambo ninalolifanya sio sahihi na liacha. Halo. Naongea na mkutano, naongea na watu wa Mungu. Mungu akupe neema ya kuelewa katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuelewa katika jina la Yesu. Unajua na kusema jina ni uelewa. Amina. Amen. Kwa hiyo malizia hapo uone ni jambo gani linatusumbua.
Je, nichukuliane na mkutano huu mwovu uninung'unikiao hata lini?
Hata lini?
Nimesikia manung'uniko
Nimesikia manunguniko
ya wana wa Israeli
ya wana wa Israeli wanungunika.
waambieni kama niishivyo,
Waambieni kama niishivyo, asema Bwana.
asema Bwana.
Asemi Aneti, anasema Bwana.
Hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia
Kama mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
ninyi.
Kwa hiyo kama unasikia na utendi, Mungu anasema kama ulivyofanya ndivyo nitakavyokujibu, ndivyo nitakavyokufanyia. Halo. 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 Mwambie jirani yako unanungunikaga? Amekwambiaje? Huwa ananungunika, si ndio jibu? Endelea kusoma.
Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili.
Hao watu walikuwa naenda wapi? Niambie wewe unaenda wapi? Mwambie Farao nimeokoka. Naenda wapi? Kila mmoja na Kanaani yake hapo. Na mahali anaenda. Lakini angalia kilichofanya hawa watu wasifike Kanaani. Sema ni manunguniko
Manung'uniko na uovu.
na maovu. Uovu na manunguniko.
Anasema wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionung'unika.
Ataanza kuwapa adhabu mianzia miaka 20 na zaidi, wale walioning'unikia. Hawa watu wanaenda kwenye baraka, lakini wakati wanataka kufika kwenye baraka ndiko shetani alianza kuwatumia kwa vinywa vyao. Nini tafsiri yake?
Wewe umeokoka, umeachana na dhambi, wewe sio mlevi, wewe sio mzinzi, lakini unazini kwa kutumia kinywa, unazini kwa kutumia mawazo. Tayari Mungu anakukasirikia. Hello? Kumbuka tunaenda kumaliza mwaka kwenye yale maombi ya miezi mitatu. Kama ukuishiriki, anza kumwambia Mungu, naomba toba na rehema, alafu nipe mfungo wangu binafsi, kwa sababu hatutarudi nyuma kwa sababu yako. Wana wa Israeli waliporudi nyuma, Mungu alichofanya aliwaua. Alafu wale ambao hawakurudi nyuma na hawakunung'unika walifika kwenye nchi ya asali na maziwa. Nao walikuwa ni wangapi? Wawili. Angalia mamilioni na mamilioni. Ndio maana nakufundisha, tunaweza tukawa wote tuko kanisani watu 100 na kuzidi, lakini kumbe wanaoenda kwenye ufalme wakawa ni watu. Usiseme tunaenda mbinguni, usiseme tunaenda Kanaani, sema ninaenda. Usiseme kwa wingi, sema kwa umoja, kwa sababu wewe umemuelewa Mungu. Usipomuelewa Mungu hautamuelewa. Usipomuelewa mchungaji hautamuelewa Mungu. Nimesema hautamuelewa Mungu kwa sababu Mungu ana kanuni. Ndio maana alipita kwa Musa akaenda kwa wana wa Israeli. Musa ni kama lango, Musa ni kama njia, ili hawa watu watolewe kwenye utumwa. Kuna mmoja amenielewa? Kwa hiyo kama hujafunga hii miezi mitatu, kumbuka ni kama tulipewa adhabu. Mwezi wa 9 tuliomba, lakini sio kwa viwango. Tukaja tukapewa tena miezi mitatu. Tumeomba. Juzi Mungu ananishangaza, ananiambia mtumishi, ni kweli kabisa umekuwa mwaminifu, lakini watoto wako sio waaminifu. Hiyo ni kesi tena. Kwa hiyo nirudi tena magotini kwa sababu ya watoto. Watoto wa Eli walipokosea, Mungu alisemaje? Halo. Mungu atusaidie. Halo. Kufa. Unapoambiwa jambo, hebu weka sikio la pili. Sikio la pili ni lile la ndani. Unajua tunaweza tukawa kanisani, nishakufundisha ukiwa kanisani, angalia yule mtu anayezingatia. Angalia yule mtu anayezingatia. Na angalia yule mtu anayesikiliza madhabahuni. Kuna wengine wakija wanacheza na watoto kabisa. Sasa juzi niliwaambia hivi, wale wanaochezeka na watoto mimi nitakuwa nawapa mic. Alafu mimi naenda kukaa kule nyuma na kuwa ushers. Nasimama kwenye zamu zangu. Amina. Hiyo itatusaidia sana ufalme. Sana ufalme wa Mungu. Pia jirani yako, tenda kwa haki. Rudia tena. Rudia tena. Mwambie jirani yako, mchungaji alikuwa anakumegea siri za ufalme. Mungu ni wa kanuni. Kuna watu wanasema Mungu hana hasira, ana hasira. Hapa angalia alivyokuwa na hasira, akawatandika hao watu ambao hawakusikia. Katandika waliomuumiza Musa. Mungu atusaidie kusikia katika jina la Yesu. Hautatandikwa wewe katika jina la Yesu. Wewe utasikia na utatii na utatenda katika jina la Yesu. Na mmoja aseme amen. Haleluya. Sasa tunamshukuru Mungu. Shuhuda baadaye nitakaribisha. Nataka nikufundishe vitu muhimu sana wakati tunaenda kumaliza mwaka. Watu wengi wanafundishwa, jamani, mkombozi anazaliwa, jamani, Yesu Kristo anazaliwa, jamani, Yesu Kristo Emmanuel. Anaweza akawa sio Emmanuel kwako. Kwa sababu gani? Usipoelewa vitu kama hivi, anaweza akawa sio Emmanuel kwako. Mwambie jirani yako mambo yatakayotusaidia. Rudia tena. Wa media huwa mnapoteza jambo ndani ya kanisa. Usikae hivi kawaida kawaida.
Lakini ndio maana nimekuambia andika. Andika. Utumishi, cha kwanza unachopasa kujua, kumbuka faida ya utumishi. Faida ya utumishi, mambo yatakayokusaidia ni faida ya utumishi. Faida, kuna faida kwenye utumishi. Sasa nisikilize vizuri, usisumbuke na watoto. Maasha zikaa vizuri, angalia wapi. Atakaye chukua simu anacheza nayo mnyang'anya. Nataka tukue, tunaenda kumaliza mwaka na tunaenda kuulizwa ni nini tulichofanya, na tunaenda kupewa taji. Mungu akanionyesha vipimo. Kuna watu walikuwa wanapewa mataji.
Amen.
Amina. Katikati ya haya maombi tuliyokuwa tunaomba, kuna watu walikuwa wanapewa mataji. Haleluya. Namba moja, lazima ujue utumishi ni agano la Mungu. Utumishi ni agano la Mungu. Utumishi ni agano la Mungu. Utumishi ni kutekeleza kikamilifu jukumu ulilopewa. Nitarudia tena, sitaki niache mtu. Namba moja, utumishi ni agano la Mungu. Bi yake hapo, utumishi ni kutekeleza kikamilifu jukumu ulilopewa na Mungu, ulilopewa na mtumishi. Unapopewa jukumu, kamilisha. Unapopewa jukumu, likamilishe. Kamilisha kikamilifu, sio tu kwenye ufalme wa Mungu, hata kule kazini kwako. Nimesema sio tu kwenye ufalme wa Mungu, sio tu kwenye ufalme wa Mungu, hata kule kazini kwako, hata kule unapewa majukumu. Juzi tulikuwa tunachagua viongozi hapa kwenye viti wa mitaa. Bwana Yesu atusaidie. Unapewa jukumu na wananchi, unapewa jukumu na watu waliokuzunguka, tekeleza kikamilifu. Naeleweka leo? Hebu shika masikio yako, sema leo hii naomba sikio langu liwe wazi na litiwe nuru katika jina la Yesu. Amina kubwa. Hata kazini, basi umeenda kazini, umepewa ofisi ya kwamba utasimama kitengo fulani, alafu kuna majukumu inabidi ufanye nini? Uyatekeleze, uyatende. Halo, sema utumishi. Utumishi wa rohoni, kumtumikia ufalme wa Mungu, hata ufalme wa huku duniani, hata ufalme wa duniani, kokote ambapo umechaguliwa lazima ufanye kwa uaminifu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Majukumu, matarajio wanayotegemea ni wewe kukutekeleza kwenye ile ofisi, ni kutekeleza. Leo hii kama umepewa jukumu ofisini, bosi anachotegemea kwako ni wewe utekeleze kila alichokwambia. Aro. Jukumu la mke uliyemuoa, tegemeo lake ni utekeleze kile kilichokupeleka kwa mume, kutekeleza. Halo. Leo nimekwambia Kuwa makini sana, kwa sababu masomo mengine yanayokuja ni ya kukusaidia ili uendelee kuvuka mwaka. Kuna siku ninafundisha kutathmini tangu Mungu alipokupa siku ukaiona hii tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 ilikuwaje mpaka leo unaiona tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Haleluya. Majukumu uliopewa kwa uaminifu, hata kama ni dogo. Mwambie jirani yako, hata kama ni dogo, hata kama ni dogo, ukitekeleza Mungu atakuamini kukupa makubwa. Sasa utumishi tulio nao, hata kama ni mdogo ndani ya kanisa, hata kama ni mdogo ndani ya kanisa, utumishi tulio nao, hata kama ni wa kudeki choo, hata kama ni wa kufuta vitu, ukifanya kwa uaminifu, Mungu atakuamini kwa makubwa. Kwa sababu kama umekuwa mwaminifu kwa dogo, basi Mungu atakuamini kwa kikubwa. Kwa nini hatuaminiwi kwa vikubwa? Tumeshindwa kuwa na vidogo. Tumeshindwa kufanya vile vidogo kwa viwango. Hivi unanielewa? Naona kama watu 10 ndio wananielewa. Kuna watu wananielewa? Utumishi wetu hata kama ni mdogo. Juzi nilikwambia wote hatutahubiri. Wote hatutahubiri. Wote hatutahubiri. Lakini kuna utumishi. Kuna mtu hapa amedeki madhabahu. Kuna mtu hapa amefuta viti. Kuna mtu ameweka maji chooni. Wote ni utumishi. Halo, utumishi hata kama ni mdogo. Na ngoja nikwambie, hata kama kanisani haujulikani. Halo, najua wengine wanatumika ili waonekane. Sasa watu wenye uelewa, mwingine huwa anatumika asemi ni yeye na Mungu wake, kwa sababu haja hata kumwambia mchungaji, kwa sababu hamtumikii mchungaji. Kuna mtu ananielewa? Anamtumikia Mungu, anauelewa. Halo, unaanza kunielewa kidogo? Faida ya utumishi ni kutekeleza, ni kutekeleza, ni kufanya nini? Ni kutekeleza majukumu uliopewa na kuyafanya kwa viwango. Usipokuwa na ufahamu, usipofanya kazi ile uliopewa, usipofanya lile jukumu, utadumaa. Mwambie jirani yako, usipofanya lile jukumu utadumaa. Utafanya nini? Utadumaa. Wakristo wengi ni watumishi lakini wamedumaa. Hapa napozungumzia mtumishi, sizungumzii mtumishi kama mchungaji au mtumishi kama wale watendakazi wa madhabahuni. Nafundisha utumishi watu wote. Wewe uliyeelewa ndio maana umesema amina. Sema watu wote ni watumishi wa Mungu.
Watu wote ni watumishi wa Watu wote ni watumishi wa
Kwa sauti. Ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninapozungumzia, ninazungumzia kwa wingi. Ndio maana unaona hata hao watoto wako mbele ni watumishi wa Mungu. Ndio maana unaona hata yule mtoto yuko pale ni mtumishi wa Mungu. Hata wewe ni mtumishi wa Mungu, sema amina. Una jukumu.
Amina.
Una jukumu.
Amen.
Faida ya kwanza hiyo lazima we ya kwamba hiyo ni faida ya kwanza. Mwambie jirani yako, hii ni faida ya kwanza. Ni faida ya kwanza kutekeleza majukumu yako, kutekeleza na kuyatendea kazi, na kuyatendea kazi. Utumishi ni kufanyia kazi makubaliano yako na Mungu. Hiyo ni faida ya utumishi. Ni kufanya Najua saa nyingine ndio maana nakwambiaga funga mstari afu nisikilize. Nimesema utumishi ni nini? Namba 2 ni kufanya makubaliano yako wewe na Mungu. Ni makubaliano. Unakubaliana makubaliano yako wewe na nani? Sio na mchungaji, na Mungu. Sababu na wakati utajikwaa. Sema makubaliano.
Makubaliano
Ni kufanya kazi. Utumishi ni kufanya kazi makubaliano yako na Mungu. Unapopewa jukumu popote, huwa kuna makubaliano. Wangapi walishapewa kazi na bosi? Si huku kuna wafanyakazi jamani? Hakuna wafanyakazi? Wangapi walishafanya mapatano na bosi? Mmoja. Kuna wafanyakazi mmoja, wawili, watatu. Hivi hatufanyi kazi? Tunajiajiri. Tujaajiriwa. Halo, mnaweka makubaliano na bosi kwamba mimi nikifanya kazi hii utanilipa 50,000. Hayo ni makubaliano, sio makubaliano? Akikupa 30,000 amevunja makubaliano au ameenda kwenye makubaliano?
Amevunja.
Sasa tunapokuwa na utumishi ndani yetu, tunaweka makubaliano na Mungu wetu. Utumishi wote una makubaliano. Hebu andika hiyo point. Utumishi wote. Mimi mchungaji niliyesimama hapa nilikuwa na makubaliano na Mungu wangu. Alisema hivi, Aneti, ponya, na jinsi nilivyokuponya utanitumikia. Alafu nikawa naogopa. Unajua kuna watu mmeitwa kumtumikia Mungu lakini mmeogopa. Hello? Mimi tulikubaliana, akasema ninakuponya lakini utanitumikia. Na kweli akaniponya. Aliponiponya sikumtumikia, nikawa naogopa. Siku nyingine nikaumwa tena, nikaumwa kichwa mbaya, nikaumwa moyo. Moyo hauna spare. Nikamwambia Mungu, kwa nini nimekuwa na magonjwa makubwa hivi? Akaniambia tulipatana kwamba utafanya nini? Tena alisema kila atakayepita kwenye mikono yako atapokea uponyaji. Imagine una wito wa kusaidia watu alafu unaogopa. Kuna watu umeitwa kuwasaidia watu, kuwashauri watu, kuwapa hata cha mdomoni, mmeshindwa ule wito. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, kwa hiyo nifanyeje? Akasema nenda kanitumikie. Ndio chanzo cha kutoka nilikotoka mbali mpaka kuja Arusha. Sikujileta. Mwambie jirani yako, mchungaji hakujileta. Nimekuja kwa mapatano na Mungu. Mungu amenileta kwa mapatano ya kwamba utanitumikia. Na nilipokubali akaniponya ule ugonjwa wa moyo, nikawa salama. Na mmoja aseme amina. Saa nyingine ukiona kuna jambo linakung'ang'ania, saa nyingine ukiona kuna vita haiondoki, saa nyingine ukiona kuna majaribu hayabadiliki, kuna mapatano ulipatana na Mungu lakini hujayatekeleza. Nisikilize, kuna mtu ananielewa? Unajua adui huwa anapiga ufahamu watu wasielewe. Mara nyingi huwa anatembea kwenye vifahamu vya watu, anakuja na kuvuruga, hata ukifundishwa hauelewi. Kwa hiyo utumishi tulio nao una mapatano. Halo. Jana nikiwa mlimani kuna mtu nilikuwa naye akasema, mchungaji, nikwambie kitu, mimi kanisani pale kuna watu watano, lakini yule mchungaji siwezi kumwacha. Akasema siwezi kumwacha. Akasema wataondoka. Akasema mpaka mzee wa kanisa ataondoka. Akasema nimebaki mimi. Mimi hata wote waondoke siwezi kumwacha yule mchungaji. Akasema nitakapo.
Kwa sababu gani? Mungu aliniita na alinionyesha kwenye maono yule mtumishi. Haijalishi watu wanamkimbia, haijalishi watu wanamkataa, lakini mimi ninamwamini kwa sababu Mungu aliniambia nenda ukalelewe hapo. Akasema wote wataondoka, lakini mimi nitabaki. Na akaniambia ngoja niwahi, naenda kanisani kufanya maandalizi. Jana akasema tumebaki si watatu wanne. Yaani ni mchungaji na mke wake na watoto, alafu sijui na yeye na mpaka mke wake amekataa kwenda kanisani. Anamwambia wewe kaa hapo, mimi naenda kwa huyo huyo mchungaji. Yeye anataka rumbesa, akiona watu wengi wamejaa ndio anafikiri Mungu yuko hapo. Kuna watu wengine wako hivi. Yaani akiona watu umati umejaa na yeye anakaa. Anasema hapa ndio kuna Mungu sasa. Halo. Mungu atusaidie tuwe na uelewa. Mwambie jirani yako pokea uelewa. Nimempenda sana yule kijana. Nimempenda sana. Angalia anapomtetea mtumishi wake. Anasema mchungaji wangu anapika pagumu. Anasema saa nyingine nawaza ningekuwa mwanamke nikampikia hata kachakula ale. Anasema nikimuona saa nyingine, yaani yule kijana amenishangaza wewe. Ni wachache kuwaona. Ni wachache mno ndani ya kanisa. Wakati una mateso hakuna atakayekukumbatia. Ndio maana mtu anayekukumbatia kwenye ziki, huyo ni wa thamani sana kwenye maisha yako. Usije ukamsahau. Na kufundisha wewe kijana ulioko hapa, na kufundisha mzee ulioko hapa. Mtu ambaye anakukumbatia kwenye ziki, huyo mtu ni wa thamani sana. Watu wengi wakishaona mambo yameharibika wanakimbia. Ilimtokea Yesu. Siku moja Yesu akatoa mfano akasema, na nyie mnataka kwenda? Yesu alisema, na nyie mnataka kwenda? Halafu mwenye uelewa alikuwa ni nani? Akasemaje? Tuende wapi? Tuende kwako kuna nini? Kwako kuna nini? Amani na furaha. Watu wengi wanapenda vitu, lakini unaweza ukawa na vitu hauna furaha na amani. Hauna amani kwenye moyo wako, lakini vitu unavyo. Vitu sio shida, lakini amani unayo. Kagua sana, chunguza sana. Watu wengi wanakimbilia vitu, ndio maana wanaenda kumsujudia shetani bila kujua wanamsujudia shetani. Na shetani amewasubiri na kwa kuwatamanisha vitu, unaona mimi nacho, unaona mimi nilipoenda huku nimepata hiki. Wewe kuwa makini, chunga sana imani yako, chunga sana. Hata Yesu aliringishiwa tena, alimwambia unaona hivi vitu vyote, hivi miliki yote iko mikononi mwangu, ukinisujudia nitakupa. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Kasome Mathayo 4, ukutane na Yesu alipojaribiwa. Majaribu yapo na yapo kwa ajili ya kuangusha utumishi wako. Mungu akusaidie. Utumishi ni gharama, utumishi ni wito, utumishi ni upendo, utumishi ni uvumilivu. Kama hauna uvumilivu huwezi kuwa mtumishi hata siku hii. Ndio maana Musa aliandaliwa kwa muda mrefu, miaka 40 ya jangwani, miaka 40 ya jangwani aliandaliwa, miaka 80. Huyo ni Musa, ili akawasaidie nini? Wana wa Israeli. Angalia na wana wa Israeli ndio walifanya Musa apotelee majangwani. Ndio maana kuwa makini sana. Mtumishi anaweza akawa mvumilivu, lakini wewe ukamwangusha mtumishi. Halo, Mungu atusaidie. Ninapofundisha utumishi, nafundisha jambo la ndani binafsi na Mungu wako, sio na mtumishi, na Mungu wako. Mimi kama Mungu aliniambia Aneth, ukinitumikia nitakupa, kwa sababu ya kuacha utumishi wako. Bado niko na mtu hapa? Bado unanielewa? Na kufundisha faida. Usipende kukaa kanisani tu kwamba nakaa Kuna watu wanadharau mwanzo wao, lakini Mungu anataka uheshimu ule mwanzo. Mtu ananielewa? Kama unanielewa amina. Haleluya. Kwa hiyo andika hiyo pointi. Unapopewa jukumu popote, huwa kuna makubaliano baina ya pande mbili. Sema pande mbili, kati ya mtu na Mungu wake. Kwa hiyo tunabidi tufanye kazi ya Mungu kwa makubaliano tulioingia na Mungu. Alo, tunabidi tufanye kazi ya Mungu kwa makubaliano tulioingia na Mungu, sio ulioingia na mchungaji, kwa sababu makubaliano ulioingia na mchungaji, mtafika katikati mtapishana. Sema mtapishana, kwa sababu na mchungaji naye ni mwanadamu, mtafika katikati mtapishana. Lakini ukifuata makubaliano na Mungu utamtumikia. Kwa nini? Kwa viwango. Kwa sababu gani? Ulifanya makubaliano naye. Halo? Kwa sababu umekubaliana na nani? Na Mungu. Lakini ukifanya kwa sababu umekubaliana na mtumishi au umekubaliana na mtu, yule mtu mnaweza mkafika katikati mkapishana, lakini Mungu hamwezi kupishana. Kuna mtu ananielewa? Faida hiyo ni nini? Ni faida. Mwambie jirani yako hiyo. Kwa hiyo utumishi ni kutekeleza maagizo, ni kutekeleza makubaliano. Jambo la tatu, utumishi ni kutekeleza agizo na Mungu. Ndani ya maagizo huwa kuna sheria. Sema sheria. Pale nimesema makubaliano, sasa hivi ni sheria. Lazima uzifuate kwenye makubaliano. Sheria zozote zikishawekwa zinaambatana na makubaliano. Sheria, makubaliano kati ya mtu na Mungu, makubaliano. Kuna sheria, tunajua sheria ni zipi. Kama umeokoka, sheria ya Mungu inasemaje? Dhambi ikae mbali na wewe. Sema dhambi ikae mbali na wewe. Rudia tena. Vijana wangu, mkirudi siku nyingine hapa, umenisikia? Njooni na daftari na kalamu. Umesikia? Au kuna ambao hawajaenda shule? Wote mmeenda shule. Njoo na kalamu na daftari. Ukirudi nyumbani, hizi ni sheria za Mungu, lakini kuna sheria za nyumbani. Huwa kuna sheria. Kwa hiyo nikamwambia mwanaume ana sheria ya kwamba hataki kuona unakuwa hataki kuona nao watoto ambao hawaeleweki. Hiyo ni sheria ameweka. Lazima usikilize ile sheria iliyobeba maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uzifuate zile sheria, lazima uzifuate. Kwenye sheria kuna makubaliano. Kwa hiyo utumishi ni kutekeleza agizo. Nimesemaje? Kwenye utumishi ni kutekeleza agizo. Sema maagizo yote yako kwenye Biblia. Angalia wana wa Israeli, soma Kutoka 9:1. Kitabu cha Kutoka 9 mstari. Kuna watu wanashika sheria. Mungu ametuambia tusinywe pombe, lakini kuna watu wanakunywa na wanaenda kanisani. Bali inawazuia kwenda kanisani. Kwa hiyo nikwambie, utakunywa lakini sheria Mungu hapendi. Na ndio maana watu hawapendaji mafundisho makali kama haya. Mchungaji akikazana na mafundisho makali, lazima yule mchungaji ana sheria nyingi, anaweka mipaka. Sasa nisipokuambia sheria ya Mungu, Mungu hapendi. Halo, hata mtoto kuna vitu unamzuia mtoto usifanye hiki. Sasa Mungu hapendi.
Lazima ukubali kufuata maagizo.
Amina.
Amina, mwana wa Mungu. Soma hiyo Kutoka tuone wana wa Israeli kwenye utumwa.
Kutoka 9:1 neno la Bwana linasema, ndipo Bwana akamwambia Musa,
Ndipo Bwana, angalia, kitu chochote kabla Mungu hajafanya anamtuma Musa. Maana yake anamtuma nani? Sema kuhani.
Bwana.
Kitu chochote Mungu hawezi kufanya kitu bila kusema, bila kumjulisha kuhani.
Amina. Amen.
Yaani ngoja nikwambie, Mungu hawezi kufanya jambo kabla hajajifunua kwa mtu. Sasa Mungu anajifunua kwa nani? Kwa kuhani. Kuhani ndio ana fimbo.
Amina.
Halo.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mungu akupe basi uelewa hata kidogo.
Amina.
Ufunge mwaka ujue utumishi ni nini.
Amina.
Kuna faida gani kwenye utumishi?
Amen.
Mungu anamwambia Musa, akamwambia,
Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao.
Ingia wewe kwa Farao. Jamani, aliyeingia kwa Farao ni nani? Farao alikuwa sio mtu wa kawaida. Farao alikuwa na mfalme. Farao alikuwa na pesa. Farao ni mtu mkubwa. Farao ana miungu anaitegemea. Farao ana nguvu. Lakini Musa anaambiwa ingia kule.
Umwambie Bwana Mungu wa Waebrania
Umwambie Bwana wa Mungu wa Ibrania
yu asema.
Mpaka nashangaa. Unajua mateso tunayopita ni utumwa. Mwambie jirani yako, mtumikie Mungu na ufahamu. Alo, kutolewa kwa Farao sio kitu kidogo. Kuna watu wanakufa na ugonjwa wa moyo, kuna watu wanakufa na vingine. Leo hii Mungu kanitoa huko, alafu nimtumikie kikawaida. Kwa nini hatumtumikii Mungu kwa viwango? Ni kwa sababu hatuna ufahamu kwa nini Mungu alimwambia Musa, mwambie Farao awaachie watu wangu, nataka wakanitumikie. Mungu alikuwa na haja na watumishi. Kuna hitaji watumishi kama 10 watoke hapa watumwe kule Milongo wakafanya huduma. Kuna watumishi wanatakiwa watoke hapa. Kuna watu Seriani wagonjwa wakawahudumie. Kuna watu wanataka watoke hapa waende kwa sababu wahudumie watu. Lakini kuna watoto yatima wana njaa na ziki, hawana chakula wala kunywa, wanahitaji wajitoe wamtumikie Mungu. Wanaweka alama. Mkristo, jifunze kuweka alama kwenye ufalme wa Mungu. Umenisikia vizuri? Weka alama. Hakikisha unatoka jasho kwa ajili ya ufalme. Sema jasho. Usitoke jasho kwenye mambo ya kidunia. Kuna watu mambo ya dunia wanatoka jasho kweli, wanatoka jasho kweli, wakisema michango wanachanga kweli, lakini wakwambie mfuko wa simenti. Leo hii niko nafundisha, nilirudi nikawa naangalia, wakati Mungu ananifundisha hili somo, nikaangalia watu walioahidi siku ya wamama, bado kuna milioni kama 4-5 hapo. Kwa nini hausikii vibaya? Na ngoja nikwambie mwana wa Mungu huko hapa na wengine ambao mnaniangalia media, usimalize mwaka na madeni. Na naomba useme amina. Kwa sababu deni litakufunga. Hilo ni agano umeweka na Mungu. Kama ulimwahidi Mungu simenti 2, njoo malize. Kama ulimwahidi Mungu 5,000, njoo malize. Kama ulimwahidi Mungu 1,000, njoo malizane naye. Hiyo itakufungia mbingu na itakuchelewesha kuona baraka zako. Kuna mtu naongea naye? Mungu akupe ufahamu na uelewa. Mungu akupe ufahamu na uelewa. Hapa tunamuona Musa anaenda kwa Farao. Hapakuwa rahisi sana. Farao wako ni nini? Farao wako ni yale mapito unayoyapitia, ni ile shida. Amekuja hapa nikasema Mungu, yani nilistaajabu kweli. Mungu anafanya makubwa. Mungu amekutoa kwenye ufalme wa giza, usipate kurudi kwenye ufalme wa giza. Tumikie Mungu, Mchungaji anayejua ni wapi tunaenda huwa anauelewa wa kujua ni wapi anapeleka watu wake. Ndio maana Musa alienda, hawakumtuma tofauti na Musa. Kuna wakati Musa alikuwa anatuma, anasema mtume, na Farao alikuwa ni mkali kweli. Angalia, alipigwa mapigo 9 akakataa kuwaruhusu. Tena walipoambiwa waruhusu, ndo aliongeza adhabu kubwa. Ngoja nikwambie, unaweza ukasema sasa hapa naanza kumtumikia Mungu, ndo adhabu ikawa kubwa, lakini usiogope, ndio shetani anakufa hivi.
Amina.
Kuna watu wakati umeanza kumtumikia Mungu, ulipoona maruweruwe, ulipoona majaribu yamekuwa mengi, ukasema naacha. Kumbe pale ndio ulikuwa unapambana ili ufanye nini? Uweze kupokea.
Uvuke.
Sasa ulipofika kwenye hatua, na shetani alisema huyu ameokoka, huyu hatamaliza siku. Kuna watu wanawekewa mpaka tarehe za kuacha wokovu. Unaona yale majaribu yanakuja hivi na ingia hivi na ingia hivi, unasema Mungu hayupo hapa, bora nirudi duniani. Ukisharudi duniani, shetani anaanza kukucheka. Ulienda kujaribu, mbona yamekushinda? Watu wengi wakati unaanza kumtumikia Mungu ndipo vita inakuwa kubwa. Lakini kadiri unapoendelea, nisikilize vizuri, kadiri unapoendelea kumtumikia Mungu kwenye ugumu, kwenye gharama, kwenye kulala njaa, kwenye kushinda njaa, kwenye kukataliwa na watu, kadiri unapoendelea kumtumikia Mungu ndipo shetani anasema mbona hili lina shingo ngumu. Hebu piga saluti kwa Yesu. Jifunze kumtumikia Mungu kwa misuli. Nimesema misuli. Watu wanasema misuli ya nini? Sema ya imani. Jifunze kumtumikia Mungu kwa misuli. Wakati wa utumishi kuna mengi yatainuka, lakini je, una misuli? Farao alipojitutumua akaanza kuwatesa, akaongeza adhabu. Angalia, alifika mwisho akawaruhusu mwenyewe. Aliwaruhusu hakuwaruhusu? Aliwaruhusu hakuwaruhusu?
Aliwaruhusu.
Kwa sababu gani?
Fika mwisho aliona watu wamesimama.
Aliona Musa hajakata tamaa. Unapokata tamaa ndiko shetani anakudaka kama kuku wa kidege. Kuna watu imani zenu mzichunguze kwa kina. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Tunaenda sawa?
Amina.
Jambo lingine. Yohana 12:26. Uone Mungu anavyoheshimu utumishi wako.
Yohana 12:26, neno la Bwana linasema, mtu akinitumikia na anifuate.
Oh wow, weka kituo. Napendaga mtu nisimwache. Unapomtumikia Mungu, point inayofuata ni kufanya nini?
Umfuate.
Unaweza ukatoa vyote mali ulizo nazo, lakini usimfuate Yesu. Kwa nini nimekurudisha hapo? Wa mataifa wanatoa. Hakuna wanaotoa kama watu ambao hawajaokoka. Uongo kweli? Kama sikukuu hizi, nenda kwenye vituo vya watoto yatima, unakuta mtu amepeleka mpaka ng'ombe, magunia 100 ya mchele, mafuta, sijui nini. Wanatoa. Wanafanya nini? Wachunguza. Wewe angalia. Mtu anaweza akafika kwenye kijiji akatoa kile kijiji alipojenga, watu wote sana waona wako chini, watu wote, akaenda akawapa misaada na ajui hata mlango wa kanisa. Mwambie jirani yako, kutoa sio kumjua Mungu. Unaweza ukatoa na bado una miungu. Unaweza ukatoa na bado unaenda kwa mganga. Halo?
Amina.
Sinaongea na nafsi za watu. Najua kuna watu wanapokea hata mimi. Watu wanapokea. Usije ukasema kutoa ndio kutakupeleka mbinguni. Unaweza ukatoa na mbinguni usiende. Kwa sababu gani? Kwenda mbinguni ni mahusiano ya kati mtu na Mungu wake. Sasa yule anaweza akatoa kweli kabisa, ukaona ametoa, lakini anajua miungu yake itampa nini. Kuna watu wanatoa ili miungu yao iwape. Kadiri anapotoa kwenye miungu, yaani kadiri anapotoa misaada ndivyo ile miungu inawapa. Lakini angalia watu wa Mungu Ni wachawi. Mungu akusaidie.
Amina.
Kabla mwaka hujaisha, katembelea hata kituo cha watoto yatima. Nenda hata magereza. Peleka hata sabuni. Peleka hata dawa ya mswaki. Magereza kuna wafungwa. Halo, unajua tujui kuteka baraka. Juzi mtumishi amefundisha kanuni za ndoa na kuteka baraka. Halo, Mungu atusaidie. Tunapoenda kwenye hizi misimu ya sikukuu, angalia ubinafsi watu ulivyojaa. Utakuta mimi, watoto wangu, ndugu zangu, nini nini, amerundika vitu vingi, hajakumbuka hata mhitaji hata mmoja. Halo, mnatakiwa wana wa Mungu, mko hapa tarehe 1 amkuleta vitu vya wahitaji. Mungu awape neema. Mungu awape neema. Tarehe 15 kila mmoja alete kitu cha mhitaji. Kuna wakati wewe unaenda kula na unaweza kusema wahitaji wako wapi? Kuna watu huku. Kuna watu. Haya mavazi uliyovaa yasikudanganye. Mtu anaweza akawa na waka hivi, lakini anajua siri yake, jana alilala njaa, amekoroga uji tu. Halo. Sasa watu wa Mungu ambao ndani yao wana utumishi na wana wito, wakifika eneo la kutoa wanakuwa wa binafsi na mioyo yao inainama na wanalalamika. Kumbuka Biblia inasema mkono unaotoa ndio mkono unaofanya nini? Ni kanuni ya Mungu. Sasa tumewaacha yatima, tumewaacha wazee, tumewaacha watu wenye shida, hawana chakula wala kunywa, lakini angalia tunasema tunaenda mbinguni. Hiyo ni unafiki. Anasema dini ambayo inataka. Ukisoma Yakobo 1:27, nisomee hapa haraka haraka wasikie kinachofundisha. Usije ukasema utumishi ninao, lakini hausimami kwenye kanuni. Yakobo 1:27, naomba unisomee. Ni neno ambalo linafunga hata sisi watumishi tunatufunga. Tunataka tufanye kwenye haki. Soma vizuri uelewe. Anasema?
Yakobo 1:27.
Anasema?
Neno la Bwana linasema, dini iliyo safi, isiyo na taka mbele za Mungu.
Dini iliyo safi Unaona wanayotumia wenzetu ambao hawajaokoka. Nisikilize, nisikilize vizuri. Acha kuandika, nisikilize. Niangalie. Unaona upande wa pili fimbo wanayotumia, hawana Mungu, hawajai kuokoka, hawajui mlango wa kanisa, lakini huo mstari wanautumia. Nimesema huo mstari wanafanya nini?
Wanautumia.
Wanautumia. Kwa nini wanautumia? Wanajua protocol. Mwambie wanajua kanuni.
Wanajua kanuni.
Anasema dini iliyo safi.
Dini iliyo safi.
Inawezekana unaenda kanisani lakini hauna dini safi.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na
Cha kwanza wanachukua huo mlango kwenda kuwatazama yatima wajane
yatima na wajane, na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
katika dhiki yao, na kujilinda na dunia. Ngoja nikwambie, wakati unaona watu wako kwenye dhiki, wewe ndio kabisa una hata mpango, una hata muda na watu. Halo? Yaani una muda kabisa na watu. Wakati watu wako kwenye majonzi, wakati watu wako kwenye shida, sikukuu inaenda kufika, watu mnapika vyakula vingine mnamwaga jalalani. Yaani ngoja niwaambie, ninafundisha jamii. Sababu nikiwaambia kwenda mbinguni tu, kwenda mbinguni, yule uliye naye jirani yako yule atakufungia mbingu. Inawezekana hii sikukuu wanasema nitakula, umeweka mpaka milioni 1 hapo, ule wewe na familia yako. Lakini Biblia inasema dini iliyo safi ni hao watu ambao umewadharau, ambao umeona hawafai. Yaani mimi Tarehe 15 bila kujali jinsia, ni kila mmoja aandae sadaka yake maalum, iwe ni mchele, iwe ni sukari. Halo, kuna mwingine anasema ataleta dagaa. Usiletee watu dagaa, na yeye ana uwezo wa kula. Amina. Lete. Mimi mara nyingi siku ya sikukuu huwa nakimbia zangu mlimani, ni bora nikawaombee, kama sina cha kuwapa, bora nikalie na Mungu, Mungu ashushe mana jangwani. Halo jamani, kwenye ziki, ukiona mtu yuko kwenye ziki, sio kwamba anapenda. Wakristo tujifunze kuteka baraka. Haleluya, wana wa Mungu, jifunze kuteka baraka. Mtu akija kukwambia jamani, nisaidie unga, nililala njaa, hujua ametindikiwa. Mwingine akwambii kikwetu, ulikuwa ukimwangalia hivi, mtu anajua kwamba amekosea, unajirekebisha. Kuna mtu hata ukimwangalia huyu unajua kweli huyu ana uhitaji. Dini iliyo safi ndio hawa upande wa pili ambao wamjui Mungu wanabeba vitu wanapeleka mpaka makanisani, na unakuta ni wapagani kabisa. Wengine wako Freemason, watu wanakula vitu vya Freemason, na watu wa Mungu ambao mnamjua Mungu hakuna anayefanya. Anaweza kusema yule anatoa na Freemason ni mchawi. Wewe umetoa nini? Si wewe unatakiwa ukae kwenye hiyo nafasi. Wana wa Mungu tumekuwa wa binafsi na nyumba ya Mungu tunaingia. Mimi mama yangu alikuwa ananiambia, Aneti, sikukuu imefika, hakikisha ile ndizi usikate, hakikisha na ile ndizi usikate. Ndizi moja mtakula nyie, ndizi moja atawa. Na baba anasema hivi, anaenda ananunua nyama, sasa akanunua kilo 5, anakata nusu, anasema pelekee mama fulani, pelekee mama fulani, pelekee baba fulani. Mnachukua kichane cha ndizi na nyama, ndizi na nyama, ndizi na nyama, mnawapelekea. Mkirudi ndo na nyie mnakuja kupika, mnakula. Hapo sijaokoka, lakini naona wazazi wanafanya hivyo. Nilipookoka na nikasoma huo mstari, ulinikumbusha kile walichokuwa wanafanya wazazi wangu. Kuna mtu ananielewa, wana wa Mungu? Una chochote mfukoni, lakini umewakumbuka wahitaji? Kwa nini hata wakiwa kanisani hatuwasemi? Kwa sababu utageuka Mungu mtu. Nasema wewe ndio mimi nakulishaga wewe, mimi ndo napaswa kumjua. Ukisoma Mithali 17:19, soma tena hapo. Yaani nasikia mistari inatiririka. Hiyo ni message hizo. Huo ni unabii. Nasikia hiyo mistari inatiririka. Mungu atusaidie. Kuna mtu akimpa kitu anataka anyenyekewe kama Mungu. Ngoja nikwambie, ukimsaidia mtu kitu alafu ukasubiri uje unyenyekewe, maana yake umemtoa Mungu kwenye nafasi yake, umejiweka wewe ndio Mungu, unataka sifa kwa watu. Hautapata sifa kwa nani? Kwa Mungu. Nafundisha jamii, lazima unielewe. Soma hiyo Mithali 17:19.
Mithali 17:19. Neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema 7.
Neno la Bwana linasema.
Nenda kakae mwisho kule. Kakae kule. Kakae kule.
Mithali 19:17, neno la Bwana linasema, amhurumiaye maskini
Amhurumiaye maskini ndio nilikuwa natafuta.
humkopesha Bwana.
Nisikilize. Amesemaje? Amhurumiaye ile Methali amesemaje?
Maskini,
Yakobo amesemaje? Dini iliyo safi
kuangalia maskini na wajane.
ni kuangalia yatima na wajane. Alafu hapa anasemaje tena?
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana.
Amhurumiaye masikini humkopesha Bwana. Unapompa mtu kitu haujampa yeye, umempa Mungu.
Amina.
Sema amina kubwa kama unanisikia. Acha kumpa mtu kitu alafu ukaenda kumsota. Unajua zile namba ni mimi nilikupa, alafu ili akwambie asante, apige na magoti. Watu mko hivyo, usiwe hivyo.
Mwambie jirani yako usiwe hivyo.
Amina. Siwe hivyo.
Ukimpa mtu kanga au kitenge au gauni zuri akavaa akapendeza, mwambie wow, umependeza.
Amina.
Usiseme hata mimi nilikuwa linanibana ndio maana nilikupa. Maana yake bado unalitaka. Maana yake isingekubana, isingefanya nini?
Singempa.
Ilinibana jamani, unaona kweli nimekutosha. Hayo ni maneno ya kumpa mtu majibu. Nimesemaje? Unaona hivi viatu jamani, viatu ni vizuri. Mimi nilikuwa nikivaa nakwambia, lakini huku vidole vinabana sana. Nikaona nikikupa wewe kitakutosha. Sasa unampa majibu huyu aliyepewa. Kumbe ni kwa sababu vidole vinambana. Maana yake nisingepata hichi kiatu. Unaona tunapokosea? Mmenielewa? Kama mmenielewa nyanyua mkono namna hii. Mungu atusaidie. Anasema amhurumiaye. Soma tena ingie kichwani.
Amhurumie maskini humkopesha Bwana,
Ehe. Anamkopesha Bwana naye atakulipa.
naye atamlipa kwa tendo lake jema, kwa tendo lake jema.
Mungu ana malipo.
Amina.
Mwambie jirani yako Mungu ana malipo. Mimi huwa najitolea ushuhuda sana. Najitolea ushuhuda sana. Nisiwadanganye. Sijui bei ya kiatu wala ya nguo dukani. Nilikuwa namkopesha Bwana miaka hiyo. Sasa ndo naanza kuona matunda katika jina la Yesu. Jifunze. Mkopeshe Bwana. Alafu ukiomba mwambie Mungu, unajua una mkopo? Watu wengi wanafikiri Mungu hana mkopo. Mungu ana mikopo. Kama umempa mhitaji umempa Mungu. Si ndio amesema? Ukimpa mhitaji umempa Mungu, ukimpa mjane umempa Mungu, ukimpa maskini umempa Mungu. Maana yake Mungu ana mikopo. Unataka ukiingia kwenye maombi unaambia Mungu, unakumbuka juzi nilikukopesha. Mungu ulisema utanipa. Mungu ulisema utanilipa. Mungu ulisema utanipa. Unamkumbusha. Sasa nikuulize, mnyima na ulikuwa na uwezo wako. Hata aliyeomba kipande cha sabuni ulimnyima. Mnajua mwezi huu huwa tuna ibada ya kwenda kuangalia wazee. Nimefurahi kumuona mzee hapa. Mimi na marafiki zangu wazee, kuna wazee wametengwa, watoto tu viatu tuzuri hana, na wewe uko mjini na umemsahau yule mzee. Sasa siku tukisema tunaenda kuona wazee, usiseme sina, wale ni baraka, ni hazina. Huo ni utumishi wako katika jina la Yesu. Amina. Ukitaka kuona Bwana, jifunze kuwakumbuka hawa watu. Ni wa muhimu kwenye maisha yako, ni wa muhimu. Mnaona hata watoto wa mama mdogo, kuna wakati wanachinjiwa nibundikila. Sema nibundikila. Sema tena. Maana yake unajua ni nini? Yaani ni tumbo linafunika. Jana ulikula kuku limefunika. Juzi umekula pilau umefunika. Hii ulikula inafunika. Ndio maana linaitwa ibunda nibundikila. Yaani linafunika. Sasa wewe umekula umekula umekula. Mungu atusaidie. Wangapi watawakumbuka wahitaji Krismasi? Sasa mtu anasema mimi nitatoa wapi? Kwani wewe mlemavu? Hata walemavu wana hela. Uliona walemavu wanaonyesha mpaka kwenye TV. Wamejenga mpaka magorofa. Lakini hana miguu hana mikono. Yeye ana kibaiskeli wanampeleka pale. Wakumbuke hawa watu wana baraka zao. Nimesemaje? Sema kwa sauti. Wana baraka zako. Wana muujiza wako. Pengine muujiza unaoutafuta kwa mchungaji au upo kwa hawa watu ambao hawakumbuki. Halo. Umetuchosha na wewe. Hicho kitenge kimepauka. Wakristo wa leo, umetuchosha Bwana. Kitenge kimepauka. Halo. Weka alama kwa huyo mtu. Kama kitenge kimepauka na raba, una raba zaidi ya 10 na umezitundika pale ukiingia kama picha. Na unamwona kila siku mwenzako anakuja hivyo, katundue ile nzuri mpe.
Ili usipokee kitu kingine. Ubarikiwe mamangu, amenyanyua mkono vizuri. Hebu nyanyua mkono wewe. Maana yake umeelewa. Yaani una nguo hata ulivaa lini ukumbuki. Ma t-shirt, vijana wanapenda t-shirt na jeans. Anapenda suti nzuri. Si umbarikie. Ukimpa unampa yale marapurapu. Alafu unampa ambayo imeshaisha kola. Naambia kashone kaweke vizuri eh. Alafu nasema naenda mbinguni. We kama imekuchosha akashone, we hujashona ukavaa, unampa mwenzako. Jifunze kumpeleka Samunge, jifunze kumpeleka pale wapi? Kariakoo. Achague. Saa nyingine jamani, jasho. Mwingine ana kikwapa, ukifua haiishi. Wengine wanaambukizwa vikwapa. Nimeharibu eh. Kuna mtu alikuwa anaandaa kumpa mtu nguo. Pengine kikwapa hakiishi. Hata ukipiga perfume ni kama ugonjwa. Sasa unampa ile nguo anavaa, maana yake amevaa ugonjwa wako. Na kikwapa kisichoisha kinaisha ukisonga ugali ukaroweka yale maji. Oga na yale maji ya ukoko. Kara basetelebosa. Wewe unadharau. Kafanye leo. Acha kuanukia watu kikwapa. Kuna kikwapa akisikii perfume hata ukinunua Marekani. Ndio hivyo. Sababu ile ni ugonjwa, ni jasho. Kwa hiyo jifunze kumpeleka mtu, mwambie hebu chagua koti, mwambie hebu chagua hili shati, hata kama linauzwa 1000 lakini ni jipya. Nimeharibu leo. Sina marafiki. Kuna marafiki huku? Kama bado na marafiki naona mikono. Sema utumishi, faida za utumishi. Unajua shida ni nini? Saa nyingine nikikupa hili gauni ukavaa, watu wamezoea kumuona mchungaji ndo anavaa. Hata kama tumenunua sana, anasema ila mchungaji. Jifunze kushona tofauti na mchungaji.
Amen.
Si useme amina.
Amen.
Hata kama umenunua kitambaa kama hiki, shona mtindo mwingine, shona uende hivi labda. Lakini ukivaa kama hii, utasema mchungaji kamwachia. Kamwachia Elia, kamwachia Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mchungaji ameshona hivi, jaribu kushona kengine hivi tofauti. Nikikuachia wanasema mchungaji kamwachia kofia.
Amen.
Halo.
Amen.
Kuna watu wana macho wewe. Yaani anakujaga kanisani kuangalia mavazi ya watu. Yaani ndio kazi yake. Ile gauni ile kama ya Dorcas ile. Ile. Acha hizo vitu. Halo. Sema tunafundishwa utumishi na faida zake. Kwa hiyo unapoanza kufanya kwa viwango, Mungu anakubariki automatically. Mungu anakubariki. Utumishi? Wangapi wanapenda utumishi? Mungu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Pointi nyingine, pointi nyingine, pointi nyingine, pointi nyingine. Ukilikubali jukumu, ukilikubali jukumu lako utumishi, ukikubali jukumu la utumishi, kuna baraka zitafuata automatically. Kuna baraka zitakufuata automatically. Ngoja nikwambie, kuna watu wanakataa utumishi. Ngoja nikwambie, ukikataa utumishi utamtumikia shetani, utatumikishwa na shetani. Na ukishatumikishwa na shetani, sababu ukikataa kumtumikia Mungu utatumikishwa shetani. Na shetani akikutumikisha, matokeo yake atakuletea roho ya mauti. Kwa hiyo ukikubali La utumishi, kuna baraka zitakufuata automatically kabisa, zitakufuata. Namba 6, utumishi unafanya Mungu ahusike na maisha yako kwa namna ya tofauti. Utumishi, nitarudia hili neno ni refu sana, sitaki kumwacha mtu. Utumishi tofauti. Tafsiri nyingine, utumishi utakutofautisha na watu wengine. Utumishi utakutofautisha na watu wengine. Utumishi ni chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu, hata kama ni kidogo. Kuna mtu ananielewa? Amen. Kuna mtu anauliza utumishi ni nini? Ni chochote unachokifanya, chochote, maana yake ni kidogo, ni kikubwa, chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu utumishi. Mtu ananielewa? Hii maiki ninayohubiria ni utumishi. Huyu aliyefanya hivi tayari Mungu atamuinua kwa utumishi wake. Hicho kiti ulichokikalia aliyekileta ni utumishi wa mtu. Mungu atambariki kutokana na utumishi wake. Kuna mtu anajiuliza utumishi ni nini? Utumishi ni chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu, kiwe kidogo au kikubwa, ni utumishi. Namba 7, anayeruhusiwa na mbingu kuishi maisha marefu ni Mkristo anayejishughulisha na utumishi. Najua bado unaandika, lakini acha kuandika, nisikilize. Nisikilize kwanza. Namba 7 hii ni ya muhimu sana, isikilize. Anayeruhusiwa na mbingu kuishi maisha marefu ni Mkristo anayejishughulisha na utumishi. Haya, hapo naweza kuishi maisha marefu, kuishi maisha ya furaha, kuishi maisha ambayo sio ya juzi. Nilikuwa nafundisha kuishi maisha ambayo sio ya uzee. Ulishamuona mzee Mwakasege anazeeka? Ni lini uliona yule mzee amezeeka? Kila akianza semina unamwona, mbona leo kawa mbichi? Mbona leo kawa mtoto? Leo mbona kawa hivi? Ni wangapi walishamuona amezeeka yule mtumishi? Lakini ni mtu mzima yule. Mungu anampa maisha marefu kwa sababu anafanya nini? Anajishughulisha. Mwambie jirani yako, ukitaka uishi maisha marefu, jishughulishe na utumishi wa Mungu. Tumika. Acha kusema atatumika kesho. Hayo ni maneno ya kujiliwaza. Tumika. Ndio maana Mungu anataka watumishi. Hapa tumesoma Kutoka 9. Anamwambia Musa, nenda kwa Farao, mwambie na wataka watumishi wangu. Maanake Mungu anataka watumishi wasimame kwenye kusudi, na kanisa hawajihurumii. Nimekwambia mtumishi, sifa ya mtumishi ya kwanza, hajihurumii wala anunguniki. Ukiona unaenda kanisani unanungunika, au umefanya kitu unanungunika, bado kanisa linatengenezwa. Paulo alimwambia Timotheo, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa, lakini akasema wadumu katika kusali na kuomba. Haya maneno Paulo alikuwa anayazungumza wapi? Gerezani. Lakini anamtumia Timotheo. Inawezekana Timotheo ni wewe katika jina la Yesu. Wewe ambaye umenyamaza, inawezekana wewe ni Timotheo. Mungu akusaidie. Timotheo wako wapi? Paulo akasema nimeangalia watu wote na kufundisha.
Namba 7 imesemaje hii? Namba 7 inasemaje? Anayeruhusiwa na Mungu kuishi maisha marefu na yenye furaha na yenye amani ni Mkristo ambaye anajishughulisha. Sasa kama huko hapa ujishughulishi, sijui mimi utaniambia mchungaji nifanyeje, lakini mimi ninachokwambia shughulika, shughulika na mambo ya Mungu. Watoto wako hapa waimbe. Tumeona hapo watoto wanaimba, wanajishughulisha na mambo ya Mungu. Kesho kutwa watakuwa na mwaliko, kesho kutwa wana siku yao, ni siku ya watoto. Shughulika. Mtoto atakuomba sadaka, shughulika na mambo ya Mungu. Umebahatika mtoto wako ameenda kanisani. Kuna watoto wanaharibika. Tena shetani amewekeza sana kwa vijana. Kuna vijana wameharibika nyie. Kama una uwezo wa kuomba, hebu tuombe. Shetani amewekeza sana kwa vijana. Shetani ameharibu vijana wengi. Amewatoa kwa Yesu, amewapeleka kwake. Na wengi wanamsujudia, na wengi wamekubali, na wengi wamekuwa mashoga. Vijana mpaka wanaolewa. Vijana wameenda kuolewa ndoa ya jinsia moja. Shetani ameweza kuwateka.